Chakula ni dawa, na kama ambavyo niliwaambia kwamba katika channel hii tutakuwa tunaelezea faida za vyakula mbalimbali katika afya yetu na tafiti mbalimbali za kisayansi ambazo zimefanyika ambazo zimeelezea jinsi ambavyo vyakula mbalimbali vinakuwa vina kemikali zinazosaidia katika miili yetu. Wakati mwingine nitalazimika kuelezea magonjwa mbalimbali ili kwamba uwe una elimu pia kuhusu magonjwa, dalili zake na jinsi ya kuweza kujikinga au kujizuia usipate magonjwa kama hayo. Kwa hiyo nitakuwa na tafiti ambazo zimefanywa na ni tafiti ambazo kabisa hata kwenye maisha yetu tunakuwa tunatumia vyakula lakini hatujui vina faida gani. Sasa leo nataka nianze na chakula ambacho ni cha kawaida kabisa na tumekizoea sana katika mazingira yetu, mbegu za maboga. Mbegu za maboga ambazo zinakuwa kama hivi. Hizi ni mbegu za maboga, na hapa unaona kwa mfano hizi ni ndio zilikuwa zinakaushwa. Tumezoea sana zinakaangwa au inaweza kuwa ni boga lilichemshwa zikawa ziko katika boga. Sasa mbegu za maboga zina faida nyingi, faida nyingi sana, sababu zina kemikali nyingi ambazo zinatumika mwilini, kwa zina faida nyingi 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 nyingi, sio za kuongea katika kipindi kimoja na kumaliza. Zina faida nyingi, lakini mimi kwa leo nitaongelea faida chache tu za hizi mbegu za maboga, na nataka niichambue hasa faida moja, faida moja tu ya mbegu za maboga, msaada, jinsi ambavyo zinaweza zikasaidia kwa mgonjwa mwenye kisukari. Zina faida nyingi kwa mama wanaonyonyesha na faida nyingine nyingi sana. Kwa hiyo ukiendelea kunifuatilia utakuwa unajua na faida nyinginezo nyingi za mbegu za maboga. Sasa nataka tu nielezee jinsi ambavyo mbegu za maboga zinaweza zikasaidia katika kisukari. Kisukari ni tatizo ambalo linakuwa linasababishwa na mwili kushindwa kutumia sukari na sukari inakuwa imezidi kwenye damu. Tuna aina kama tatu za kisukari. Tuna kisukari cha kwanza ambacho kinakuwa mara nyingi kinawapata watoto chini ya umri ya miaka 40, na hichi kisukari kinakuwa kinasababishwa na kongosho kushindwa kutengeneza insulin. Kongosho kushindwa kutengeneza insulin. Muda mwingine kinaitwa insulin dependent diabetes, manake ni kisukari kilichosababishwa na kongosho limeshindwa kutengeneza insulin. Manake mgonjwa kama huyo tukimpa insulin tunakuwa tumesolve tatizo, tunakuwa tumesuluhisha. Lakini kisukari cha aina ya pili ni kile ambacho mara nyingi kinawapata wazee. Hichi kinasababishwa na mwili au seli za mwili kuto kuchukua insulin. I mean kuto kuchukua sukari kwenye damu. Sasa mara nyingi hii hapa huwa inaitwa ni insulin resistance diabetes. Manake seli zinakuwa, insulin inatengenezwa lakini seli haziitumii insulin, na insulin inatengenezwa lakini haifanyi kazi ilivyotakiwa ifanye. Kwa hiyo hichi ni kisukari cha aina pili, na kisukari cha aina tatu kinaitwa gestational diabetes. Hichi kinawapata wamama wajawazito, na ni kwa sababu mara nyingi mama mjamzito huwa hafanyi mazoezi na hafanyi kazi yoyote, na ndio maana hata wazee type 2 diabetes ambayo inawapata wazee, kuna type 1 inayopata watoto ambayo ni kwa sababu kongosho haijatengeneza insulin. Type 2 inayopata wazee kwa sababu mara nyingi uzito wa mwili huwa unaongezeka na mazoezi yanakuwa machache, baadaye inaweza ikapelekea hiyo type 2 diabetes. Na kuna gestational diabetes ambayo inaweza ikampata mama mjamzito. Lakini hapa nataka nizungumzie kwamba katika hivyo vitu vyote ambavyo nimezungumza hapa, nimeongea tu kwa kifupi kuhusu kisukari. Nataka nizungumze faida za mbegu za maboga, yani kwa Kiingereza ni pumpkin seeds. Tuna maboga ya aina nyingi, lakini mimi nazungumzia maboga ya kawaida. Maboga yako ya aina nyingi, kitaalam tunasema ziko spishi mbalimbali za maboga. Ziko spishi mbalimbali za maboga, lakini hapa nazungumzia boga la kawaida kabisa ambalo tumelizoea linaitwa boga. Sasa mbegu za maboga zina virutubisho mbalimbali vikiwemo vitu tunavyoviita antioxidants.
halafu vikiwemo madini ya magnesium, kunakuwa kuna fiber, yani nyuzi nyuzi, kunakuwa kuna fats, healthy ya fats, na kwenye mbegu za maboga kuna omega 3 pamoja na omega 6. Hivi ni vitu ambavyo pia tutakapokuwa tunaendelea kujadili vyakula mbalimbali utakuwa unajua kwamba omega 3 au omega 6 zina faida gani katika mwili. Lakini pia kuna zinc katika mbegu za maboga. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakuwa vinasaidia mambo mbalimbali katika mwili. Sasa hapa nachambua mbegu za maboga zinavyosaidia kisukari, kwamba zile kemikali zilizoko katika mwili, zile kemikali zilizoko katika mbegu za maboga namaanisha zinakuwa zinasaidia vitu mbalimbali katika huyu mgonjwa mwenye kisukari. Kwanza, mbegu za maboga zina antioxidant. Mfano antioxidant ni vitamini E. Unaona kuna vitamini nyingi, lakini ukiona tumehitaji vitamini moja, maanake hii ndio iko nyingi katika hicho chakula. Vitamini E iko nyingi katika mbegu za maboga pamoja na carotenoids. Sasa hiyo carotenoids ni lugha ya Kiingereza ambayo kuitafsiri kuja Kiswahili inakuwa ni kazi ngumu kidogo. Sasa hizi antioxidant zinapunguza kitu tunachokiita inflammation. Inflammation hizi zinakuwa ni reaction mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya mwili wa mtu yeyote. Hasa mara nyingi mtu ambaye anakuwa na ugonjwa wa muda mrefu, ugonjwa wa muda mrefu kama kifua kikuu, ugonjwa wa muda mrefu kama hiyo kisukari na magonjwa mengine ya muda mrefu kama kansa, lazima huyu mgonjwa awe ana hizo inflammatory reaction katika mwili wake. Sasa antioxidant zinasaidia katika kupunguza hizi inflammatory reaction katika mwili wa mgonjwa. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba antioxidant zilizoko kwenye mbegu za maboga zinasaidia kwenye magonjwa yote ya muda mrefu, sio tu kisukari, lakini zinasaidia katika kupunguza inflammation, ambazo inflammation huwa zinakuwa hasa katika wagonjwa wenye magonjwa ya muda mrefu, miili yao inakuwa ina hizo inflammation. Lakini jambo la pili kuhusu mboga za I mean, namaanisha mbegu za maboga, ni kwamba mbegu za maboga zinakuwa zina magnesium. Sasa kumbuka hizi mbegu za maboga zinakuwa zina magnesium ile ya asili, sio ya kiwandani, kwa sababu pia kuna vyakula ambavyo vinakuwa vimetengenezwa viwandani na vinakuwa vina madini mbalimbali, tunaita food supplement. Kwa kunaweza kuwa kuna chakula ambacho kina magnesium, inakuwa ni food supplement ambayo ina magnesium. Kuna vyakula ambavyo vyenye zinc, lakini mbegu za maboga zina magnesium ambayo ni asili, na ndio maana mimi wanasema kuwa Mungu alitupenda Afrika na alitupa vyakula ambavyo vina virutubisho mbalimbali, akijua kwamba sisi hatuna utaalamu wa kutengeneza food supplement. Kwa hiyo mbegu za maboga zinakuwa zina magnesium ambayo ni ya asili. Sasa hii magnesium ya asili inasaidia nini katika mwili? Magnesium ni kitu cha muhimu sana katika chemical reaction mbalimbali. Yaani katika miili yetu kunakuwa kuna vitu vinaendelea, vitu mbalimbali, kuvunja vunja chakula na vitu vingine vingi ambavyo tunaviita chemical reaction katika mwili. Kwa hiyo magnesium ni ya muhimu sana katika hizi chemical reaction mbalimbali kwenye mwili, na imeonekana kwamba mtu ambaye anakuwa na magnesium kubwa, yani ana consumption kubwa ya magnesium, atakuwa amepunguza hatari ya kupata kisukari, na hasa kisukari ambacho ni diabetes type 2. Kama unakumbuka nilikwambia diabetes type 2 ni ile ambayo inawapata wazee ambao wamepunguza kazi za kufanya na hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anakula sana vyakula kama mboga za maboga anapunguza hatari ya kupata type 2 diabetes. Lakini pia hata kama akiwa tayari ana kisukari, akiwa anakula hizi magnesium zitamsaidia katika kuregulate, yani kuhakikisha kwamba kiwango cha sukari kwenye mwili hakiongezeki zaidi. Lakini pia watu wenye kisukari wako katika hatari kubwa ya kupata magonjwa ya moyo, tunaita kwa lugha ya kitaalamu cardiovascular diseases. Heart disease maanake ni magonjwa ya moyo, lakini Cardiovascular disease maanake ni magonjwa ya moyo pamoja na mishipa. Hii ni kwa sababu ugonjwa kama kisukari unasababisha sukari kwenye mwili iwe nyingi, na sukari kwenye mwili inapokuwa nyingi, manake huyu mtu anakuwa ile sukari inaweza ikasababisha au ikabadilishwa kwenda kwenye mafuta, mafuta mabaya tunaita cholesterol. Cholesterol ziko cholesterol nzuri na cholesterol mbaya. Kwa hiyo cholesterol mbaya ikijilundika ndani ya mishipa ya damu inapelekea huyu mtu kuanza kupata pressure. Kwa hiyo sio tu anakuwa ana kisukari, anakuwa na kisukari afu baadaye anapata pressure. Pressure inatokana na nini? Inatokana kwamba sukari ilivyokuwa nyingi, ile sukari nyingine ilibadilishwa kwenda kwenye mafuta, yale mafuta yakajirundika ndani ya mishipa ya damu, au yale mafuta yakajirundika kwenye moyo na baadaye yakapelekea pressure. Unaona? Kwa hiyo tumetoka kwenye kisukari ambayo ni diabetes mellitus, tumeenda kwenye pressure ambayo ni hypertension. Lakini mbegu za maboga zinakuwa zina mafuta ambayo ni omega 3 na omega 6 nimesema. Kwa hiyo haya mafuta yanasaidia katika kupunguza level au kupunguza kiwango cha ile cholesterol mwilini. Kwa ile cholesterol inapungua mwilini na hatimaye huyu mtu anakuwa anapunguza uwezekano yeye kupata pressure. Ana kisukari tayari, lakini anapunguza uwezekano wa kupata pressure kwa sababu tayari anatumia mbegu za maboga ambazo zinafanya yapungue mafuta mabaya mwilini. Na kitu kingine, tafiti zilizofanyika kwa kutumia wanyama mbalimbali kwa kuwawekea au kuwasababishia ugonjwa wa kisukari na baada ya hapo kuwapa mbegu za maboga au kama sio mbegu moja kwa moja basi ni kuwapa aidha hata majani ya maboga, kwa sababu hivi ninavyozungumzia haviko tu kwenye mbegu za maboga, ziko kwenye maboga yenyewe, lakini pia kwenye majani ya maboga. Sasa ilionyesha kwamba mtu akiwa anakula mbegu za maboga pamoja na majani ya maboga vinasaidia sana katika kupunguza level ya sukari kwenye mwili au level ya sukari kwenye damu. Lakini pia mbegu za maboga ni chanzo kizuri cha fiber. Sio tu mbegu za maboga, pia hata maboga yenyewe. Ukiangalia maboga yanakuwa ni chakula ambacho kina nyuzi nyuzi. Unaona kama hizi ni nyuzi nyuzi ambazo zinakuwa katika maboga yenyewe. Unaona hizi ni nyuzi nyuzi. Sasa hizi nyuzi nyuzi ni chakula kizuri ambacho huyu mtu atakuwa amepata carbohydrate, yani amepata wanga katika chakula, lakini pia amepata hizi nyuzi nyuzi. Hizi nyuzi ni nzuri sana katika kucontrol blood sugar level, yani katika kupunguza au katika kusaidia kiwango cha sukari mwilini kisiongezeke sana. Jambo jingine nimesema kwamba mbegu za maboga zinakuwa zina omega 3 pamoja na omega 6, ambazo hizi omega 3 pamoja na omega 6 zinasaidia sana katika kuzuia type 2 diabetes kama mtu hana, au kama anayo zinasaidia katika kuregulate au kubalance, kuweka kiwango cha cholesterol kiwe sawa, ili kwamba cholesterol ikiwa sawa huyu mtu asipate magonjwa ya moyo. Na mwishowe mbegu za maboga pia zina zinc. Mbegu za maboga zina zinc ambayo zinc has been associated with the protective effect against type 2 diabetes. Tafiti zilizofanyika zimeonyesha kuwa zinc ukiwa unaitumia sana inasaidia katika kupunguza hatari ya wewe kupata type 2 diabetes, kwa sababu zinc inasaidia katika kuregulate blood glucose level. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba faida za mbegu za maboga ziko nyingi, ziko zaidi ya faida 11 ambazo nyingine nitazielezea katika vipindi vinavyofuatia. Nitachambua kila moja jinsi ambavyo inaweza ikasaidia katika miili yetu na afya yetu kwa ujumla. Na nimeamua kuchambua chakula kimoja kimoja. Unaweza uka comment hapo chini na ukaniambia kwamba nichambue kuhusu chakula gani, kwa sababu hizi mbegu za maboga aidha ukizitafuna hivi hivi kama zilivyo, ukizikaanga, ukizisaga, vyovyote vile utakavyokula bado zinakuwa zina virutubisho. Ukizikaanga ukatafuna, ukizisaga zikawa unga ukatumia kama viungo, kwa vyovyote vile ambavyo utakula utakuwa umepata virutubisho hivyo. Kwa hiyo unaweza kwa comment hapo chini kuelezea unatamani nichambue chakula gani, na unaweza kwa comment hapo chini umejifunza nini, umefaidika nini. Unaweza kwa comment hapo chini kama una swali kuhusu aidha ni ugonjwa nilioelezea au chakula nilichoelezea, au unaweza kwa comment chochote umependa, unashauri nini na ambacho unashauri nikifanya au nikielezee kutoka katika tafiti mbalimbali au chakula gani nikielezee. Kwa hiyo kiufupi ndivyo, tukutane katika kipindi kingine ambacho nitaelezea faida nyingine za mbegu za maboga. Wakati mwema.